Zikisogezwa hapa karibu, basi mpeleke watoto wapi? Shule wasome, lakini pia na mtunze mazingira. Jambo jingine, muhakikishe tarehe 23 mwezi wa 8 mnahamasishana kwenda kuhesabiwa. Mtakuwa majumbani, watapita watu wa sensa, watafanya sensa hiyo kwa watu wote wa Tanzania nzima, sio hapa peke yao. Kwa hivyo akifika mnampokea. Akikuuliza una wake wangapi, mwambie kama ni watatu, kama ni wanne, una watoto wangapi, mwambie. Hizo ni taarifa muhimu kwa serikali yetu kwa ajili ya kuisaidia serikali kupanga mipango yake ya maendeleo. Huwezi kupanga mipango ya maendeleo bila kujua una watu wangapi. Kwa hiyo msiogope kuhesabiwa, mtoe ushirikiano, mshiriki kwenye zoezi la sensa tarehe 23 mwezi wa 8 bila kukosa. Tumeelewana hapo?
Ore enkae nara.
Hili eneo kuwepo hapa sasa hivi itakuwa rahisi kwa serikali kuja kuanzisha ufugaji wa ushirika, ufugaji wenye tija zaidi, kuboresha hii mbegu yetu tunayofuga sasa, hii mifugo yetu ya sasa. Ina maana kituo cha uzalishaji wa madume bora kitaletwa hapa hapa, alafu yanazalishwa hapa, yanatunzwa, alafu nyinyi mnagawiwa yakaendelee kupeleka mbegu bora kwenye mifugo mlionayo. Lakini kingine na ukusanyaji wa maziwa, tunataka muanze kuzalisha maziwa ili uongeze kipato.
Etejo
Ukusanyaji wa maziwa na wenyewe utafanyikia hapa hapa kwenye eneo lenu. Mkazani ni mambo makubwa sana, msione matokeo yake leo, lakini hili eneo litabaki kwa manufaa ya vizazi vyenu. Yawezekana mipango hii mpaka kukamilika kachukua hata miaka 10, 10 na ngapi, lakini kila mwaka tutakuwa tunafanya jambo moja moja. Baadaye tunataka watoto wenu na wajukuu wenu wasihangaike tena katika ufugaji, kutembea, kuhama, mara hakuna maji, mara hakuna malisho. Wanapofuga wanajua tuna hekta zetu hapa 31,000 zina uwezo wa kubeba mifugo kadhaa. Basi mifugo mnahakikisha inakuwa kiasi hicho, ikizidi kidogo mnavuna, mnaenda sawa na mahitaji yaliyopo na upatikanaji wa malisho. Ningeweza kuongea mengi sana, mtusamehe sana kwa sababu ya muda, na tuna vijiji 20 na ngapi, vijiji ngapi? 25, siku tatu sio mchezo.